Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwaje siku ya leo? Umewafurahia Mexico ama Bafana Bafana? Ndiyo, karibuni kwenye Pepa Toku. Nipo na gazeti la Nipashe, Habari Leo, Uhuru, Mwananchi pamoja na Mwanaspoti. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Nipashe. Marekani yalegeza makali ya muswada dhidi ya Tanzania. Baada ya kukaza wakatumia maspana, sasa hivi imelegeza yenyewe makali ya muswada dhidi ya Tanzania. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 18 wa gazeti la Nipashe. Trump alegeza kamba. Unatakiwa muandike hivyo. Kuna vitu vingine unaweza ukaandika kabisa hapo, Trump alegeza, atumia spana namba 14. Lakini habari nyingine inasema dakika tatu zilivyobadili maisha daraja la Magufuli. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 10 wa gazeti la Nipashe. Dakika hizo tatu zilivyobadili maisha, kuvuka pale daraja la Magu, Mheshimiwa hayati Magufuli. Lakini habari kuu ni bajeti ya kufunga mkanda. Yes, bodaboda kuongezwa, wanaobeti kubanwa. Hiyo bajeti hiyo, bodaboda wanaongezeka na baada kujiajiri hapo, wanaobeti kubanwa. Ina maana hapa sijui ndio odi zitashuka na hiki kipindi cha kombe la dunia. Maumivu ya tozo, TFF vifaa vya michezo kugharamia AFCON, nguo za mitumba, mafuta ya kula ya nje, itakuwaje? Kicheko kijacho, wafanyabiashara wapya kutotozwa kodi. Wapya naanza biashara, lakini nasema unaanza biashara labda ya kubeti tena inakuwa ni changamoto. Kicheko kijacho tena, mikopo 10% kuongezwa hadi 15%. Aweni bei ya mitungi ya gesi kanga za nchini. Tutaona hiyo hiyo ni bajeti kuu, dondoo mbalimbali kutoka kwenye bajeti kuu ya serikali 2026 2027. Moja kwa moja sasa tugeukie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mheshimiwa Rais Samia haendi nje kutafuta misaada, anatafuta fursa. Mbona ameenda nje anatafuta misaada? Mama anaenda sana nje, inakuwaje? Mbona anaenda kwa anaenda kutafuta fursa. Fursa. Ukifika kule tayari kuna mafursa yanaonekana. Simuone ziara alivyokutana na Mheshimiwa Putin. Lazima kuna mafursa yanajadiliwa pale. Babi langu yanafunguka. Safi kabisa. Bajeti ya mageuzi kama tulivyokuta kutaja katika gazeti la Nipashe ni bajeti ya mageuzi. Serikali kuharakisha mageuzi ya kiuchumi, kidijiti na uwekezaji kimkakati. Yatoe ahueni kwa wananchi, wafanyabiashara, wazalishaji wa ndani na vijana. Mikopo ya halmashauri sasa 15% kicheko. Magari ya umeme, gesi. Na mimi nitayaomba sana haya magari ya umeme, ikiwezekana nipewe kwa ajili ya mimi ndo ni test. Bajeti kuu ya serikali ni trilioni 62.33. Habari nyingine inasema Zanzibar yajielekeza kuongeza mapato ni katika bajeti ya trilioni 8.5, yaweka kodi tozo bidhaa za anasa. Hilo lilikuwa ni gazeti la Habari Leo. Moja kwa moja sasa tugeukie gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutumia shilingi trilioni 8.5. Yes, trilioni 8.5 ikiwa ni bajeti kuu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar 2026 2027. Ni bajeti ya kujitegemea, imegusa maisha ya kila Mtanzania kwa kuchochea uwekezaji, kulinda viwanda vya ndani, kuongeza fursa za ajira, lengo kupunguza ukali wa maisha. Maisha unakuta yanakugombeza, asubuhi, mchana, jioni unagombezwa na maisha. Sasa bajeti ambayo itakuwa inakuwa inapunguza ukali wa maisha. Anasema ni mwendo wa kidijiti, sukari sasa kuchangia bima ya afya. Ni mwendo wa kidigitali, sukari sasa kuchangia bima ya afya. Sukari hapo kwenye sukari kuchangia bima ya afya, siku na kabei kanaongezeka au inakuwaje hapo eh? Watu wa nani mahesabu? Inakuwaje hapo? Lakini anasema wafanyabiashara, msamaha wa kodi ya mapato kutatolewa kwa wafanyabiashara wapya kwa kipindi cha mwaka mmoja tangu tarehe ya kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Kwa hiyo baada ya mwaka ndo unaanza kulipa kodi, maana hapo unakuwa umeshajiwekea mihimili.
Maudhui mitandaoni. Ada ya maombi ya leseni ya huduma za maudhui mtandaoni imepunguzwa kutoka 50,000 hadi shilingi 10,000, hatua inayorahisisha upatikanaji wa leseni. Kwa hiyo content creator, watengenezaji maudhui, fursa hiyo hapo kutoka shilingi 50,000 ya leseni hadi shilingi 10,000. Lakini nishati safi, serikali imependekeza kusamehe kodi ya ongezeko la thamani katika vifaa vya kuchaji magari yanayotumia umeme. Hapa sasa tunahama kutoka wese kwenda kwenye luku ya magari. We, gari langu unajua natumia luku ya shilingi ngapi? Taweza kutambiana na luku. Sasa tugeukie gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linasemaje? Bunge la Seneti la poza makali kwa Tanzania. Safi sana. Lakini bajeti kuu ya kujitegemea kama ilivyoainishwa katika magazeti yaliyotangulia ni viwanda vya ndani, malighafi na biashara changa zawekewa ulinzi, mapambo, magari makavu, magari chakavu, urembo kodi kung'ata, sukari, sigara kugharamia bima ya afya, serikali ya kwepa dizeli, petroli. Hapo kwenye sukari na sigara. Sasa kwa nini msingeweka tu kwenye sigara na naniliu kuchangia bima ya afya? Kwa mnajua chai chai chai. Zanzibar ni tamu na chungu, usawa wa kijinsia kumulikwa. Hilo sasa lilikuwa ni gazeti la Mwananchi. Moja kwa moja tuende katika habari za michezo na burudani. Katika michezo na burudani tunalo gazeti la Mwanaspoti, lakini kabla ya gazeti la Mwanaspoti, je, unakumbuka nini kimetokea katika ufunguzi wa kombe la dunia kati ya mechi kubwa iliyo sherehe zilizotangulia, lakini kafuatiwa na mechi kubwa kabisa ya Mexico pamoja na South Africa ama Bafana Bafana. Lakini tunashangaa ndugu zetu wa kutoka kule kusini kukosa mashabiki watu wa Mexico mko vizuri, goli ngapi hapo? Lakini kadi za nyekundu zilikuwa zinamwagwa hivi. Safi sana. Na Afrika mtegoni kombe la dunia, tutaona hapo. Simba kumtibulia beki Yanga. Sasa kwa nini mnatibuliana kwa juu naniliwa hapo? Beki gani huyo? Lakini Juni 14 ni Simba dhidi ya KMC pale KMC Complex. Mashujaa Juni 13 watawakaribisha Young Africans pale Lake Tanganyika. Lakini kulikuwa kuna hili jambo unaambia sasa muda mwingine kuna haja ya kupigana. Nitaka niseme Mheshimiwa Mwakinyo ajitetea, anasema napenda nitoe pole kwa maumivu. Sasa pole kwa maumivu, wewe ndio ulikung'utwa. Ni maumivu sisi mashabiki, kwani tuliumia? Kwa wote mlioumizwa, na kutoelewa kilichotokea jana, hatukuelewa. Mimi mwenyewe Mwakinyo mimi sikuelewa, kwa sababu yule jamaa alikuwa anakupiga ngumi alafu hujibu. Mwenyewe sikuelewa. Mwakinyo, ni nini kilitokea? Champions. Tunaona hapa mbona kuna picha zako mbili tofauti hapo. Kuna hiyo umepiga uani moja hivi, uani moja fulani na hii nyingine bila miwani ukiwa umevimba vimba kidogo. Hujavimba sana lakini wewe ndio bondia tunakutegemea bwana, ndo mchezo bwana. Sasa mimi nikushauri Mwakinyo, andaa vimechi vidogo vidogo huku kabla haya makubwa. Haya makubwa watu yule jamaa na speed anaitwa Solo. Angalia ile movie ya Solo. Lakini anasema habari nyingine, Chama amuibua Msenegali. Na maana anambia Chama namtaka Msenegali ndio anacheza naye nikitoa haya ma assist. Safi kabisa. Moja kwa moja tuangalie vichwa mbalimbali katika gazeti la Nipashe upande wa michezo. Njia nyeupe AFCON 2027, serikali yapongeza kutenga mabilioni ya fedha kuelekea fainali hizo. Kubeti vifaa vya michezo ni kilio, kilio, kilio. Kilio. Bilioni 302 zatumika maandalizi AFCON 2027. Habari Leo hiyo katika michezo. Bilioni 302 zatumika maandalizi ya AFCON ya miundombinu. Lakini kuna habari ya masikitiko katika watu wa tasnia ya uigizaji pamoja na michezo. Mzee Onyango afariki dunia, habari inapatikana ukurasa wa 21. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amina. Michezo katika gazeti la Uhuru tukimalizia, Yanga Simba ni kivingine zaidi, Mwakinyo aomba radhi, Dar City Magone kazi ipo leo, wadau wa sanaa wamlilia mzee Onyango. Uriani mzee Onyango, tutakumbuka kwa mengi mazuri ambayo umetuachia sisi wanatasnia ya uigizaji, wanatasnia wa ucheshi.
Nazidi kusema tu Mungu ailaze roho ya mahali pema peponi, amina. Kumbuka hiyo zilikuwa ni habari mbalimbali kutoka magazeti yaliyotufikia siku ya leo, na hii ni Pepa Talk. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment for more. Tuonane Jumatatu asubuhi na mapema tukiwa na matokeo kemkem ya kombe la dunia. Nyuma ya kamera yupo Sadi.